Fikra ya Machweo. Mwandishi ni Talha Mudi. Jina langu ni Lukman Fafa. Pingu za maisha. Waliopita kabla yetu walitafsiri ndoa ni kama pingu za maisha, pingu ambayo haingii mkononi mwa mhalifu, bali hufungwa kwenye mioyo na nafsi za wapenzi walioshibana, wakiwa na maana ya kwamba hakuna ambaye anaruhusiwa kutoka kwenye gereza hilo la upendo. Kama sarafu ina pande mbili, basi na maisha ya ndoa pia yamebeba nyakati mbili tofauti ambazo ni furaha na huzuni. Lifanye tabasamu na kicheko kuwa ala ya ndoa yenu. Furahini pamoja, na hata kama katika nyakati ngumu tafuteni sababu ya kufurahi, maana wale wanaocheka pamoja hudumu pamoja pia. Siyo maneno yangu, ni maneno ya wahenga hayo. Usifikirie talaka kama chaguo lako. Kumbuka kuwa ndoa imara hutengenezwa na watu wawili ambao sio wakamilifu na hawako tayari kuachana. Hii ndiyo pingu ya maisha. Ndoa imara ni nadra kuwa na watu wawili imara kwa wakati mmoja. Utakuta mume na mke wanapeana zamu ya kuwa imara pindi mmoja wao atakapokuwa dhaifu. Tengeneza ndoa ambayo itawafanya watoto wako wa kiume wapende kuwa waume wazuri na mabinti zako wapende kuwa wake wazuri. Shikamana na marafiki watakaoifanya pingu yako iwe imara. Achana na wale watakaokufanya uwe na mtazamo hasi. Kumbuka kuwa kwenye ndoa hakuna mshindi wala mshindwa. Nyinyi ni washirika katika kila kitu, hivyo nyote mtakuwa washindi au nyote mtashindwa. Endapo pingu hii itawabana, basi unganeni kutafuta suluhu la tatizo. Jifunze kutoka kwa wengine, lakini usilinganishe pingu yako na ya wengine. Na hii ndiyo Fikra ya Machweo. Jina langu ni Lukman Fafa, mwandishi ni Talha Mudi.